Habari. Wafanyabiashara katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoa wa Kigoma wameomba serikali kuwafungulia mipaka ili waweze kufanya biashara ya mazao yao katika nchi jirani, jambo litakalosaidia kuongezeka kwa mzunguko wa kibiashara na uchumi kwa wakazi hao kuongezeka. Mwajabu Hoza kutoka Kigoma ameandaa taarifa zaidi.
Kusimamishwa kwa usafirishaji wa nafaka kwenda nchi jirani imeelezwa kuwa chanzo cha kushuka kwa uchumi kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini pia kupata hasara kutokana na kuharibika kwa mazao yao ya kibiashara.
Mahindi, nanasi, ndizi na vinginevyo vilikuwa vinakwenda Kongo, haviendi tena. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kwa haraka kwa kiuchumi na biashara hazitoki na fedha watu hawana.
Mchele hautoki, maharage hayatoki, ndizi na ndizo kazi zetu. Tunaenda Manyovu, akina mama turangue, tunafikisha hapa, tunaziwiliwa hatusieni. Chaji aachie jamani, afungue mipaka ili tuendelee kupata pesa na sisi tuendelee kuishi na watoto, manake bila hivyo tutaiba jamani, tutakufa.
Nimechukua hata hela zangu akiba nilizoweka ndani, imeingiza kwenye shamba na matokeo yake sizirudishi inavyostahili. Naleaje familia yangu na kizi mahitaji yangu aje? Nitashika wapi? Kwa hiyo ili atuangalie na sisi wakulima, asiangalie tu kwamba ni mfanyabiashara ndo anaathirika. Wakulima tunaathirika kwa hili, kwa sababu tunaandaa mashamba kwa mazingira ya pesa nyingi, lakini zile pesa tunazotakiwa kuuza sasa hivi hazitukizi mahitaji yetu.
Mkuu wa wilaya Kigoma Samson Anga amesema lengo la kusimamishwa kwa usafirishaji wa mazao nchini ni kufanya tathmini ya hali ya chakula na kubaini kuwepo kwa chakula cha kutosha na cha ziada na taratibu za usafirishaji ziweze kufanyika. Lakini pia alitoa ufafanuzi kwa mazao ambayo yamezuiliwa na yale ambayo hayajazuiliwa kusafirishwa nchi jirani, na hivyo kuwataka watendaji wa serikali kuanza kuzingatia utekelezaji wa mazao ambayo yameruhusiwa kuendelea kusafirishwa.
Zuio ni kwa nafaka. Taarifa itatuambia kwamba tuna chakula cha ziada tunaweza tukauza. Kama hatuna chakula cha ziada, nadhani kuna maelekezo yatatolewa. Si sahihi kusema kuwa serikali imezuia usafirishaji wa nafaka na vyakula kama viazi, nyanya, mananasi, vitunguu, ndizi, kabeji, karoti na aina nyingine za matunda. Tumetoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote mara moja kuanzia jana wasitishe zuio la perishable. Perishable zinaruhusiwa kusafirishwa kwa kutumia taratibu ambazo zipo.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.